Mimi Steve Nyerere na akili zangu timamu nahamia Simba Sports Club. Asante.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, shabiki maarufu wa klabu ya soka ya Yanga na mwigizaji wa filamu za kibongo Steven Nyerere ameweza kutangaza rasmi kuweza kuhamia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam akitokea kwa watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kutokana na matokeo mabovu. Kama video ambavyo inaweza kuonesha hapo awali nilivyoweza kukuwekea, Steven Nyerere ametangaza kuhama kunako klabu ya soka ya Yanga ambayo ameishabikia kwa muda mrefu sana na amehamasisha mambo mengi sana kunako klabu hiyo ya soka na ametangaza rasmi kuhamia kwa watani zao wa jadi Simba Sports Club. Pengine hii inatokana na matokeo mabaya ambayo klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kuyapata msimu huu, ikifungwa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, ikaja ikafungwa pia bao 1-0 dhidi ya Azam FC kunako ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia mbali na hivyo kuna inconsistency mbalimbali, yani kutoeleweka kwa mambo jinsi ambavyo yanaenda kwenye klabu ya soka ya Yanga, na mashabiki wengine wenye roho nyepesi tayari wameshaanza kukata tamaa na kupata ubingwa msimu huu, tayari wameshaanza kukata tamaa na kufanya vizuri, pengine hata kurejea kunako michuano ya kimataifa, japo kuwa mpira ni suala la muda. Kocha anaweza akatengeneza timu nzuri ambayo inaweza kuja kuleta ushindani na kuleta mafanikio ambayo yanaweza kupatikana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini hiyo sio point kwa Steve Mengere ambaye anajulikana kwa jina la Steve Nyerere almaarufu mwigizaji huyu wa filamu za kibongo, akitangaza rasmi kunako ukurasa wake wa Instagram kuhamia klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza kuonyesha jinsi gani ambavyo mashabiki wengi mtaani wamekuwa na kukata tamaa kwa staili hii ambayo ameonyesha Steve Nyerere. Kama tunavyofahamu, Steve Nyerere amekuwa akiinadi sana Dar es Salaam Young Africans tangu kipindi cha Yusuf Manji ambayo ilikuwa ni Yanga ambayo inafanya vizuri sana kipindi kile. Steve Nyerere amekuwa ni moja kati ya wanachama nguli kabisa wa Dar es Salaam Young Africans. Pia kwenye mechi zile za wasanii wanaopenda Yanga na wasanii ambao wanapenda Simba, Steve Nyerere amekuwa akishiriki vizuri sana kwenye kuhamasisha wasanii ambao wanapenda Yanga ili waweze kujitokeza, na amekuwa akijitokeza mara nyingi kwenye mchezo huo na akiweza kushiriki kuonesha mapenzi yake kwa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini mpaka anafikia uamuzi huu wa kuhama kunako klabu ya soka ya Yanga kwenda Simba, basi ujue labda uvumilivu umemshinda na mambo mengi ambayo yamekuwa yakimkuta pengine kwenye mitandao ya kijamii kutokana na Dar es Salaam Young Africans kutoweza kufanya vizuri. Tumekuwa tukishuhudia kwenye mitaa mingi sana hasa msimu uliopita mashabiki wengi wa Yanga wakitoka na kuelekea Simba kutokana na Simba kuweza kufanya vizuri, hasa msimu uliopita baada ya kufuzu hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Tanzania nzima mashabiki ambao walikuwa wanaonekana ni Simba wengi sana ambao walikuwa wanaonekana kuwa na furaha, lakini ndio hivyo, maisha ya mpira huwa yanakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo Steve Nyerere hatimaye amehamia Simba Sports Club. Kwingineko, nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Captain Diego himself Mbwana Ali Samatta jana aliweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu pale nchini Uingereza, na akaweza kusaini mkataba kama ilivyoonyeshwa. Ilikuwa ni kiu ya Watanzania wengi kusikilizia ni kitu gani ambacho kinaendelea kunako usajili wa Mbwana baada ya tetesi kuwa takriban wiki nzima, na wengi wakawa wameshaanza kuvumisha maneno mengi mengi kuhusiana na usajili wa Mbwana, lakini hatimaye usiku wa jana jioni kwa majira ya Uingereza wakaweza kumtambulisha kapteni Mbwana Ali Samatta ambaye ni kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania kama mchezaji wao mpya ambaye ameweza kusainiwa kunako klabu ya soka ya Aston Villa inayoshiriki pale EPL pale nchini Uingereza. Kwa hiyo so far kila laheri kwa kapteni huyu, tuweze kumtakia kila laheri kwenye maisha yake mapya, aendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania. Tumeshuhudia kwenye kurasa wa Facebook pamoja na Instagram wa Aston Villa wakiandika kwa Kiswahili karibu sana, alafu wakaweka bendera ya Tanzania pale. Ni kitu ambacho kiukweli kimeleta motivation kunako klabu ya soka ya Aston Villa, lakini kwa nchi ya Tanzania kwa ujumla.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.